Kumlilia mwanaume ambaye unampenda, mi sijaona jambo baya. Kwani kafanya kitu gani kigeni? Leo kuna watu wazima leo hii ninavyokuambia, umri umeenda na wanawang'ang'ania vijana wadogo. Sasa yule kijana na kama amempenda kijana mwenzie, kwa nini asimng'ang'anie? Wewe unajua anampa nini? Mpaka leo hii watu wanaona kwamba sio kitu cha ajabu. Alafu yule ni mwanamke, yani kama kuna sehemu ambao wanaona kwamba anaridhika. Unajua wanaume sasa hivi ni wachache jamani, hilo mlijue. Kwa hiyo ukipata sehemu ambayo inakuridhisha, inakufurahisha, kwa nini using'ang'anie? Kwa hiyo hujui nini, hujui kwa nini kitu gani pale unaona anakililia, unanielewa? Na sio kitu kibaya. Mi kwangu mi naona sio kitu kibaya. Na kwanza hata huyu ambaye alienda kuzivujisha hizo voice, naona yeye ndo mshamba. Sidhani kama yeye Cute Mena anaweza kufanya upuuzi kama huo. Kwa upande wangu mi naona sio kitu kibaya, ni kitu cha kawaida tu. Hata mimi naweza kumlilia mtu ambaye naona kabisa ananikosha, ananikonga roho yangu. Kwa nini sing'ang'anie? Wanaume wenyewe ni wachache. Kuna kitu kakiona dada watu, ndio maana kang'ang'ania, ndio maana analia. Kwa mimi sijaona kitu cha ajabu. Hao watu wanaosema sijui kitu, yani wanamshangaa kama kitu kigeni. Leo hii ninavyokuambia, wanaume marijali tukisema tuwasimamishe 10, yani wanatoka 10, hao wote 99. Alhamdulillah. Kwa hiyo mimi sijaona kitu cha ajabu kwa huyo Cute Mena. Kwanza swala la kufunga ndoa mimi nasemaga ni Mwenyezi Mungu akikitaka. Muda ukifika nadhani hakuna namna. Nadhani muda wake umefika na ndio maana umeona kafunga ndoa. Kwa mimi muda wangu ukifika wa kufunga ndoa nitafunga. Hilo swala la kuwatembelea sijui mapadri, sijui kuwatembelea mapadri sio kwenda mpaka uende kuolewa. Mapadri unajua wanaombea, wanatoa mapepo. Kwa labda ukipata changamoto za hapa na pale tunawakimbilia mapadri, tunawakimbilia mashina, sio tu mpaka upate changamoto. Sometimes na sisi binadamu unajua sio lazima tufanye vitu mpaka watu watuone. Mfano mimi ni Muislamu, nakwendaga msikitini, kwa hiyo nakutana na mashehe, kama kuna vitu sivielewi nawauliza, wananielekeza vitu kama hivyo. Sio lazima tu eti kwenye ndoa. Ndoa sio lazima shehe tu. Hata mimi naweza nikamchukua mjomba wangu hapo sasa hivi na babangu mzazi tukakaa chini tukatia udi, alhamdulillah. Hilo swala la kwenda kwa shehe mpaka sijui ndo ndoa sio kweli. Mi binafsi mi nikikwenda kuonana na shehe msikitini nakutana nao na naswali. Kwa hiyo kuna vitu vingi bwana, mimi nina 1 2 3 4, naomba unielekeze namna ya kuswali, naomba nielekeze. Sio lazima kwenda kumueleza masuala ya ndoa, masuala. Leo hii hata mimi na wewe mwenyewe nikiweza kukuuliza swala la ndoa unaweza kunijibu, sio lazima shehe. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo yani.
Sawa, labda tutegemee ndoa lini sasa kwa?
Usitegemee ndoa, mimi usitegemee ndugu yangu. Sina muda wa kuolewa na bado sana sihitaji ndoa. Kwanza sitaki. We unaijua ndoa vizuri we?
Kitu gani umekiona labda kwa wanaume?
We, sitaki ndoa, sitaki ndoa. Mimi kwa nini naichukia ndoa? Kwa sababu mimi mama yangu alionizaa mimi nimeona manyanyaso ambayo amepitia kwenye ndoa. Nimeona mateso ambayo ameyapitia kwenye ndoa. Mimi mwenyewe sijaolewa na nayapata na nayapitia. Hapa tu sijaolewa, lakini nyie kiumbe kinaitwa mwanaume. We, alafu wanaume wenyewe sasa hivi walivyo wachache wanalinga. Kwa leo hii nikaivamia ivamia ndoa sijui ni aka bado, yani bado sana. Bado. Kwa mimi mtu akiniulizaga swala la ndoa kwanza ananipandisha kisukari. Sitaki na ndoa yenyewe.
Anakuwa anakupa hasira.
Sitaki na ndoa yenyewe bwana wewe.
Kwenye issue hiyo hiyo ya ndoa, msanii mwenzako pia Aggy Baby yeye anasema kwamba mahali yake kwa sasa hivi dau lake ipo kwenye bilioni 1. Unaona, watu wengi wakawa wanajiuliza maswali sana kwamba kwa nini inakuwa hivi na nini. Kwa kweli unapomuona Aggy Baby pengine ana deserve kuwa na hiyo thamani ya kutolewa mahali bilioni 1.
Nyoko. Yeye anayo. Yeye anayo.
Labda anazingatia Uzuri.
Yeye anayo. Uzuri upe? Mwanamke mzuri anajitangaza kwamba mimi nataka kuolewa na kizuri chenyewe tu kinatulia, afu ndo kina yani unajua kitu kizuri wewe. Kitu kizuri hakijitangazi, kinakaa, kinajiuza chenyewe tu. Kama mtu mzuri basi hivyo.
Tunamwambiaje sasa Aggy Baby? Kwa sababu
Tunamwambia kwamba yeye mwenyewe anayo hiyo hela. Kama ni rahisi basi ajioe mwenyewe.
Eji go kilomita zimesoma, afu aje kuolewa kwa bilioni ngapi hizo? Hebu niache mimi. Kuna vitoto vidogo nakwambia vya mwaka elfu ngapi sijui, leo mwaka 90 na kumi huko Unatafuta ndoa bilioni 1, unanichekesha bwana.
Anatafuta ndoa.
Hebu niache mimi, kilomita zishasoma kama ng'ombe, yani kashazeeka, eh? Nyama yake sio tena tamu. Sasa leo hii ukauziwe ng'ombe kwenye gunia, ndugu yangu, na wakati tuko hapa watoto wadogo.
Mtoto wa 2000.
Eh, afu uje wewe dada wa tisini na ngapi huko uje useme bwana, hebu niache.
Sawa, kitu gani ambacho kwenye mahusiano waga unakizingatia kati ya pesa na upendo? Kwa sababu wanaume wengi wadaa
Pesa, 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 pesa,
Na dau gani, kiasi gani ambacho huwezi kudeti na mwanaume pengine labda asipokuwa
pesa, pesa nyingi. Sina kiasi, la pesa nyingi.
Zungumza.
Yaani mpenzi wangu mimi kama kachukuliwa nyeti zake
Yeah.
jamani. Sasa unakaa na mwanaume ana nyeti, unadhani nini kinaendelea hapo ndani? Yaani sina hata cha kumsaidia kwa kweli, naenda kutafuta mwenye nyeti, maana sina cha kumsaidia. We nyeti zimeondoka, unadhani hapa kuna nini ndugu yangu? Si atagongewa?
Okay.
Eh, maana utakaa na mtu utamfurahisha tu ndani, mapenzi sawa, atakupa hela, atakufanyaje, mwisho wa siku ni nini? Mapenzi. Sasa mapenzi hamna, nyeti hazipo, unafanyaje? Si utatafuta wenye nyeti? Sasa si bora tu umuache ndugu yangu, maana cha kumsaidia huna, na nyeti ndo kama hivyo wanaume wamezichukua, sijui akina nani wamezichukua hizo nyeti. Kwa hiyo unaishi na mtu kama kopo, inakuwa haina maana. Kwa hiyo unatafuta mwanaume mwingine, na hilo ndo jibu. Uende uzunguke, lakini hilo ndo jibu sahihi. Huwezi ukawa na mwanaume ndani hana nyeti. Sawa sana, mimi sina kipochi manyoya, utaka na mimi
Okay.
ndo nakuuliza, sina kipochi manyoya, utakaa na mimi?
Inakuwa ngumu.
Eh, ndo hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kama nyeti hamna, basi unatafuta wenye nyeti pembeni pale. Baby kasha kuspoil, kasha kutengenezea mazingira fulani hivi, mwili wenyewe unajiachia hivi.
Okay.
Unajua mapenzi ya ambao unafanya mapenzi na mtu ambaye hawezi kukuhudumia hata pedi, hiyo stress yake unaijua wewe? Huyo ndo mwanamke.
Hivi kuna wanaume wanafanyaga hivyo hata pedi hawezi kutoa.
Hawezi hata pedi ya shilingi 2,000 anunue, yaani yeye kazi yake tu kula basi. Ukimwambia maswala baby, sijui pedi imeisha, sijui kitu gani imeisha, yeye maswala hayo hayaelewi. Anachoelewa yeye mchezo, michezo ndo anaitaka, lakini maswala ya hela haya, yani maswala madogo madogo kama hayo hayawezi. Sasa kama mtu kama wewe unafanyaje? Mimi siwezi.
Labda tumalizie na wale Watanzania ambao walikuwa wanajifikiria kwamba kwa nini sasa hivi Sophia Amelowa tumuoni kwenye video mbalimbali za wasanii, pengine sasa hivi labda wategemee kukuona labda.
Hawanioni kwa sababu wasanii wengi sasa hivi, unajua, ngoja nikwambie kitu, wasanii wa Bongo wana kitu kimoja, wabahiri. Sijui ni wasanii, sijui ni wale ambao yani sielewagi ni nini ki. Mfano mimi nishatafuta sana kuhusu kazi, lakini sasa mtu ambaye anakutafuta labda wewe unataja dau lako, umenielewa? Ukishataja dau lako, baadaye sasa mmeshakubaliana fresh fresh, ukifika kazini mtu anakwambia oh, bwana hapa msanii ana kiasi fulani, unanielewa? Hayo sio makubaliano. Kwa mimi ninachosema tu kwamba jamani, mimi ukitaka kufanya kazi na mimi, ninacho kiasi changu ninachokitaja ndio hicho hicho. Kwa wengi wengi, ngoja kwanza, wengi tunaposhindana kwamba mchele mchele ni mdogo.
Labda hiyo Okay. Kiasi gani mpaka sasa hivi tumefikia, labda ili mtu aweze kufanya kazi na wewe?
Mimi sihitaji hata pesa nyingi. Mimi kufanya video ya at least hata unipata milioni 1 jamani.
Milioni 1 Cash, sio ile ya mizunguko kwamba nitakupatia.
Eh, at least cash. Ah, anipe milioni 1 yangu, kwa sababu mimi sitaki geti sijui milioni 50, milioni 20, uongo uongo. Eh, milioni 1 mimi nafanya,
Bila hivyo huwezi.
siwezi kufanya kwa sababu sasa tushawasaidia watu wengi sana. Mwisho wa siku unawasaidia watu alafu mwisho wa siku hamna msaada wowote. Tushajitoa sana kwenye kazi za watu, uongo dhambi. Mimi nishafanyaga hadi kazi bure, alafu mwisho wa siku yani kwamba hakuna nilichofaidika. Kwa mwisho wa siku na sisi tumepambana, tumelitengeneza jina. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wetu sasa wa kuingiza hela. Wewe unataka kufanya kazi na mimi, hakikisha una mtonyo E, na unahakikisha unanivesha, sio mimi tena nitoe nguo zangu kwenye kabati ndo nije kushutia hapo, uongo.
Dau la milioni moja.
La sivyo nikuchaji hela za nguo ambazo natoa kwenye kabati, Fanya kazi.